Wataachana wenyewe, sio sisi, hatuwezi kuachana mpaka tunafunga ndoa. Ndoa za Kikristo haziachani jamani. Mimi ni Mkristo, Bwana Aizi. Mimi naitwa Aizi Kitenge.
Vitu gani hasa ambavyo unavikubali sana na vimekaa moyoni kiasi kwamba Kitenge hachomoki, hachoropoki wanasema?
Yaani kikubwa ambacho nashukuru, mi naishi kwenye furaha muda wote kwa sababu hanikwazi. Hicho tu ndo ambacho napenda.
Kitenge bwana, vipi na umempa nini mama mpaka anasema bwana hanikwazi, ananijali, tunaishi vizuri? Kijana mdogo ambaye mtu mwingine anasema pengine kijana akili yake imeshakomaa kweli vizuri kiasi cha kuhandle mahusiano makubwa kama hivi.
Kikubwa zaidi ni upendo tu, umeona, na wala sijampa kitu chochote. Labda niseme tu ile amani, kwa sababu mimi sio mtu wa matatizo. Mimi ni mtu wa kusikiliza na kufuata kile kinachoonekana ni bora. Umeona, kwa hiyo hakuna chochote nilichompa. Labda yeye aseme, maana inawezekana yeye akawa ana enjoy vitu vingine ambavyo hata mimi naona kawaida kwangu mimi, afu yeye ndo anavyofanyaje. Yeah, lakini alinipenda kabla sijaishi naye, kabla tujafanya chochote. Ina maana alinipenda kwanza mimi kabla kunijua mimi ni nani.
Sawa, kwa swala la kurubuni, waliosema hivyo wakae pembeni, hilo halipo.
Oh, halipo kabisa.
Kijana hujarubuniwa na wewe, usije tuka mama kama amesema kumbe anakufichia siri hapa, alikudanganya danganya, mwisho wa siku kaingia kwenye line.
Labda nimuulize, kwani wewe umenirubuni mimi?
Hapana.
Haya bwana, mama anasema hajamrubuni kijana na kijana yeye mwenyewe ameamua kushika mic na kuthibitisha hilo. Haya, sasa twende kwenye swala jingine. Watu wanasema jamani, sawa tumeingia kwenye mahusiano, maisha yanaendelea. Jamani, tumepima afya kuwa sawa kuingia, kwa sababu hili ni jambo muhimu jamani, bila shaka, si ndio? Tuanze na mama, mmepima afya na kuona bana sasa tuko sawa, tunaweza tukaishi pamoja na nini. Hili swala ni muhimu sana kwenye maisha.
Kabla hata hatujaingia katika mahusiano, hilo lilikuwa la kwanza. Wakati tu mimi namtamkia kwamba nakupenda, akatoa jibu nimekubali. Hilo lilikuwa la kwanza. Tulipima na majibu yalikuwa sawa. Tukaambiwa baada ya miezi mitatu turudi tena, tulirudi tena, tukapima, tukawa sawa.
Kijana hapo safi
Hapo safi, na cha kuongezea hapo, sio tulipima, si wao tuna utaratibu wetu kila baada ya miezi mitatu. Hata kama tunaaminiana, lakini tuenda tunapima, na naambia hata wengine wao wanapima sana afya zao. Yeah, muhimu.
bwana. Haya bwana, wametupatia pia na kaelimu, wametukumbusha pia, si ndio jamani? Kupima afya muhimu, kwa sababu wao kila baada ya miezi mitatu wanakwenda kupima afya, si ndio? Haya, swali hilo limeisha hivyo kwa wewe ambaye unajiuliza hivyo. Haya basi bwana, wengine wanasema bwana kijana bwana sasa hivi kwa sababu ndio hivyo mnashirikiana pamoja kwenye kazi, mambo yakianza kujipa, najua mambo yanakwenda vizuri huko, biashara inaenda mikoani na nini. Wasema kijana bwana, mambo yakijaa kibunda kikijaa mfukoni, lazima atakuja kuchoropoka kwenda kwa pengine mtu ambaye ni wa umri wake. Sasa hii inakuhusu wewe. Ni kweli bwana wewe saizi unajaribu kutafuta tu, lakini kuna wakati unaweza ukachoropoka kwenda kutafuta mabinti wadogo wadogo ambao ni sawa na umri wako ambao kidogo mnaendana, wanasema.
Hapana, yani kiukweli huyu mke wangu nampenda sana na ananitosha. Alafu kitu kingine, kama ningekuwa labda na ni mjanja mjanja, nisingekubali kufunga hata ndoa, au mimi ningebadilisha dini nikawa Muislamu, kwa sababu ndoa za Kiislamu sisi na talaka. Lakini ndoa ya Kikristo kifunga ni paka kifo kinawatenganisha. Umeona? Kwa hiyo siwezi, ndio maana nikakubali kufunga ndoa. Umeona? Kwamba tutafunga ndoa, tutaachana mimi na yeye, kama mmoja wetu atafanyaje? Atakufa. Yeah.
Mama, kama ambavyo ulisema ulimpenda kijana, na vijana wanasema bwana kijana mtanashati bwana, yuko safi, yuko vizuri. Kuna mabinti huko nje wengi sana wanapita pita wanamuona, hofi hiyo changamoto, na kama hivi pesa zikiingia mfukoni kidogo anaweza akachoropoka. Uhofi hicho kitu.
Sihofii, japo changamoto zipo kwa sababu mabinti wanataka kujua kwamba huyu mama kitu gani kwa nini anamng'ang'ania huyu, kuna nini, unaona? Kwa hiyo zipo changamoto kama hizo, lakini mimi haziniumizi kichwa changu.
Na siku ukiona kijana amechoropoka vipi, umejipangaje? Ati nini hasa ambao wewe ni silaha yako ya kujilinda, kulinda mwandani wako anasema?
Yaani hata nikigundua kwamba ana mahusiano mengine pembeni, siwezi kugombana wala kufanya chochote. Sana sana nitamweka chini tu nimuulize tulikotoka. Basi.
Kwa hauna haja ya kushikana mashati bwana, tupigane ngumi bwana.
Hapana, siwezi kufanya hicho kitu.
Safi sana. Okay, kuhusiana na hilo swala bwana, kijana yeye kasema hapa amefika na ndio maana ameamua kuingia hata kwenye ndoa. Haya bwana, mtu mwingine anasema bwana, kijana bwana, mbona kama wakati mwingine kama hauna furaha hivi bwana, pengine labda mama unaona kama naonewa vipi? Ni kweli ama tu ni sometime tu hali inatokea?
Afu mimi ndo maumbile yangu. Yani unaona hata mnavyokuja kunihoji hapa naongea hivi, yani najitahidi. Yani mimi maumbile yangu ni ya ukimya, yani ndo niko hivyo yani.
Kwa ni vile tu ambavyo sio muongeaji sana wa makelele kelele,
Yani mimi muda wote nimekaa tu.
mtu mkuu sana. Okay, kwa safi kabisa.
Asa niko safi na raha na enjoy kuwa na mke wangu, umeona. Wasione kama vile sisi nimekuwa mnyonge, hapana, sema ndo maumbile yangu yani.
Kwa ni vile tu ambavyo ni upole wako mwenyewe, ni natural kwako hiyo. Bwana, hii inaweza kuwa ni sifa mojawapo ya kupenda kijana kwa sababu ni mkimya huyu, nitamuonea tu.
Hapana, ni mkimya kweli, ni mpole, ni mtiifu, lakini hiyo sio fimbo ya yeye kwamba kumdhibiti kwa sababu hiyo.
Watu wanasema bwana, mama bwana kaona kijana mpole mpole huyu bwana, ngoja nimuone. Ameogopa labda kuangukia kwa kijana mwingine mwenye vurugu vurugu, kwa fujo nini, inaweza ikawa msala hapa, ngumi zikapigwa humu ndani, kwa sababu ni kijana kadogo haka, nikikatuliza tu hivi kametulia, naweza nikamchapa hata viboko.
Hapana, mbona mimi ninapokosea kitu yeye anasimama na kuniambia hapana, hicho kitu hamna kufanya, na mimi naacha sifanye.
Majukumu yake kama baba kwenye familia, kwa sababu tunaona kijana wa miaka 21 na nini, tunafahamu wanasema baba ni kichwa cha familia, ndio sawa. Yeye ana play part yake vipi? Anaweza ile kweli kusimamia familia, kupeleka mambo sawa ndani ya nyumba?
Ana play part yake vizuri sana. Na ndio maana unaweza ukaona ni kitu cha ajabu kwamba umri wake na matendo yake vinaweza vikakushangaza, lakini ana play part yake vizuri kama mtu ambaye ana umri mkubwa na ni kiongozi mzuri wa familia yangu.
Sawa sawa. Na mama vipi kwenye upande wa kutimiza majukumu yake nyumbani pale? Tunafahamu baba wakati mwingine anatoa sauti pengine kwa sababu ya umri wako, pengine kuna muda akwambia bwana, hichi sitaki bwana, hichi ya nini, anatii vile ambavyo inastahiki, na wewe unajiona kama baba mwenye nyumba.
Yani kikubwa zaidi mke wangu kwamba ananiheshimu sana, na hiyo tabia ya kuniheshimu mimi ndio maana akaambukiza paka watoto wake wananiheshimu. Sema kitu ninachompendeza zaidi ni kitu kimoja, kwamba anapoona umefanya kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu sisi binadamu hajawahi kukaa nalo moyoni, anakuita mume wangu umefanya 1 2 3 sijapenda, na sio mimi tu, hata kwa jamii sio kitu kizuri, kwa hiyo jirekebishe. Kwa ndo maisha yetu, tunaambiana ukweli ili tusigombane. Yeah.
Tumezoea tamaduni nyingi za Kiafrika, mara nyingi umri wa baba pengine unaweza ukazidi kidogo, lakini wa mama ukazidi. Tunataka tufahamu changamoto ambayo mnakutana nayo kwenye jamii ambayo inawazunguka hapa. Wakiona mama yuko na kijana mdogo na hatujazoea hizi tamaduni, na inavyotokea hivyo inaonekana si jambo la kawaida, na ndio maana hata sisi tumekuja kufunga safari na kuzungumza pamoja, kwa sababu haijazoeleka kwenye nini, kwenye jamii. Inapotokea inakuwa inashangaza, na ndio maana tunakuja kutaka kufahamu hasa nini kimetokea, kwa sababu haijazoeleka kwenye jamii. Hebu tuambie, ni mnaishi vipi na jamii ambayo inawazunguka na inawachukuliaje nyie namna ambavyo mnaishi, ukizingatia mama umri mkubwa, kijana ni umri mdogo, na ni mpishano mkubwa sana, ni wastani mkubwa sana.
Changamoto zipo. Tena sana sana kipindi cha nyuma kabisa wakati tunaanza kuishi zilikuwa nyingi sana, sababu mwingine anashindwa hata kuvumilia, anakuambia hivi uko sawa kweli? Umechanganyikiwa? Yani anakuuliza hivyo. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda tayari yani wamepokea tukio. Na baada ya kuona tukio la pete mpaka kutangaza ndoa, yani wamekubali matokeo. Yani wameshaona kwamba kumbe hawa watu tulikuwa tunaona kama kawaida, tulikuwa tunaongea, kumbe wamezamiria. Kwa hiyo wametulia wenyewe na wako pamoja na sisi na watasherehekea kila kitu.
Ile heshima ya majirani zetu, tunaishi vizuri, tunafurahi pamoja, hawajawatenga.
Tunaishi nao vizuri tu. Yani kwa sasa hivi, mwanzo ndo walikuwa ni watu ambao wanaonyesha picha tofauti kama kututenga, lakini kwa sasa wamekubali tukio na wako vizuri, tunaishi nao tu vizuri.
Jana mtaani vijana wenzako huko kwenye vijiwe na nini, lazima watakuwa kijana anazingua wewe, kijana kibenteni na nini, yani kuna zile za kudharaulika, kuitwa majina kama hayo na nini, kwa sababu upo na mtu ambaye amekuzidi umri. Vipi kwako hiyo unakutana nayo na huwa unaihimili vipi?
Hizo nakutana nazo kila siku. Sema kwa mara ya kwanza kipindi tumeanza mahusiano ndo nilikuwa napata changamoto sana nikipita naye mke wangu mtaani. Nahisi kama kila mtu ananiona na kila mtu anajua au kila mtu ananiongelea mimi. Nikikaa na marafiki zangu wanaanza kuongea ongea, napata na panic nini. Lakini baadaye nikajiuliza swali kwamba kama ni kumpenda nimempenda mimi mwenyewe, umeona, na mimi ndo nimemchagua awe wa mwanzo na mwisho wa maisha yangu mimi, umeona. Sasa hii kukaa najiumiza umiza roho mimi inakuwa ni jambo ambalo sio. Kwa hiyo nikajizoesha mpaka dakika hii. Sidhani kama kuna sehemu ambayo inatakiwa nipite na mke wangu afu nikaona aibu au nikaogopa. Naenda naye sehemu yoyote na enjoy. Na natamani yeye hapa, natamani hata tutoke nimemshika mkono mpaka hata Kariakoo.
Huwa mnatoka kwenda sehemu za bata nini, kutembea, kula kula kidogo na nini, kutoka out nini?
Hapana, sisi sio watu wa auti sana kwa sababu mara nyingi tunakuwa tuko busy na biashara zetu na tunachoka. Kwa hiyo muda mwingi tunatumia kufanya biashara zetu.
Kwa mama kweli bwana, hata siku moja moja, hata zile Jumamosi bwana, sawa tumepiga kazi tukapumzika kidogo, tukatembee tembee kidogo kaeneo ka kupumzika nini, huwa zipo kabisa, au kijana anatufichia siri?
Mara chache sana ndio tunatoka tu kwa ajili labda ya chakula basi, lakini mara chache sana.
Ni tafsiri kwamba mnaogopa pengine watu watakavyokuwa wanawachukulia pale, ama ni nini hasa? Yani bwana, mbona kijana mdogo na mama pale? Hapana bwana, hiyo haipo. Kuna ule woga, na hata mtaani pia mnatembea pamoja, ama ni kitu gani?
Hapana, hatuna uoga, ila shughuli zetu zinatubana sana, kwa hiyo unakuta tunakosa muda wa kuspend, yani kwenda sehemu tofauti, lakini sio kwa ajili ya kuogopa watu.
Kwa sio kwamba mnaogopa, yani nyie mpo huru, hata saizi hata mtaani hapa mnatoka wote, mnaingia mjini nini safi.
Pale tunaingia hata kwenda kuchukua material tunaenda pamoja Karume, Kariakoo, wapi tunaenda.
Hauja kufika mjini labda uka dukani, labda mna katika shopping zenu ukamuita bwana, baby njoo hapa usaidie na nini, watu wakashangaa pale na nini. Hamjawahi kukutana na hiyo hali?
Shakutana naye mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Watu wanashangaa, wanaichukuliaje?
Wanashangaa, yani abaki mtu anashangaa anakunja sura. Yani wanaulizana pembeni, wanashindwa kufuata kwa kuuliza, bwana kuta baby vipi? Wanabaki wanajiuliza wenyewe, lakini unaona kabisa kwamba kuna kitu hapa mtu anakishangaa.
Kijana bwana, ukikutana na hizo reaction bwana, ameenda bwana, afu sio kwamba umejisahau, maana si ndo uhalisia, si ndio? Ukamuita vipi? Wao unaipokeaje ile reaction ya watu wanavyoshangaa na nini, na uone kama da, mbona kama inanibana hivi?
Yaani kama nilivyokuambia, ni kwa mara ya kwanza nilikuwa napata tabu, lakini sasa hivi ni mpenzi, baby, mke wangu ndo majina yangu. Yaani hata tu ya wapi namuita tu hivyo na nimeshazoea. Kama kuna mtu anashangaa, anabaki anashangaa lakini mimi napenda tu nimuite mke wangu majina mazuri.
Na kwenda sehemu wakasema na kijana wangu, hebu mwambie kijana wako huyo aje hapa, yani wakahisi ni mtoto wako. Ishatokea hiyo?
Ishatokea siku moja nikamwambia mtu, we sio kijana wangu, huyo ni mume wangu. Mume wako? Nikamwambia basi samahani mama.
Ilikuwaje bwana? Atakuwa mlimwacha mdomo wazi sana.
Sana, lakini mimi nimeongea ukweli basi.
Mama, hii hali haikutesi kwamba sasa bwana uhusiano mbona naona kama da, mbona kama sasa mpaka jamii inachukulia hivi, yani bado yani kuna hali fulani hivi, yani huwa haikuumizi hiyo kuona da?
Hainiumizi, yani niko happy sana. Kwa mara ya kwanza tu nilivyoona media inatufuata ndo nikasema aisee imefika huko, nikashtuka kidogo. Lakini hainifanyi yani nikose furaha kwa kweli. Niko happy kabisa. Maisha yanaendelea.
Bwana, ndivyo hivyo tunazungumza hapa na kapo hii ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji, tumepiga story nyingi sana, najua kuna maswali ambayo kwa unajiuliza, pengine unaweza kuyapata majibu yake. Moja kati ya maswali mengine pia ambayo watu wengi wamejiuliza wakasema da, mama anatumia vyakula gani, anatumia vitu gani? Sawa miaka 49 lakini bado umri unaita, pengine na kijana pia ndo ambacho kimemvutia. Mama, watu wanajiuliza bwana, bwana vipi bwana, kuna vitu gani ambavyo unavitumia ambavyo Vinakufanya sawa, umri umeenda, na mimi naona kabisa kweli, lakini bado kuna hali ya ujana ujana ile. Hebu tuambie.
Mimi niseme namshukuru Mungu kama kanipa umbo zuri tu niseme, kwa sababu sijui nikisema labda si ni vipodozi, si ni kwa sababu sijawahi kutumia vipodozi vya makemiko. Yaani mimi natumiaga mafuta ni ya nazi, napaka, sipaki vitu vile ambavyo vina makemiko. Inawezekana pia ikawa hiyo ni sababu, lakini ndio hivyo Mungu kaniumba kwamba anaonekana na sura na umri mkubwa, lakini sura yangu wakati mwingine huwa inaonekana kama ya kitoto.
Kwa unajitunza vizuri yani, vyakula unavyokula na nini, chips hizi nini, na bwana nani kijana hapa bwana Kitenge, vipi yeye kwenye masuala ya madikodiko unamtendea haki?
Ndio. Na sana.
Kitenge bwana, unajua bwana raha ya familia pia kupata misosi mizuri, upikiwe chakula safi nini. Mama anafanya majukumu yake vizuri katika kuhakikisha kwamba unapata chakula bora.
Kama mamangu mzazi vile anapika chakula anachokipenda. Sema simpi tabu kwa sababu chakula anachokipenda mimi ni simple. Unajua mimi napenda sana ugali. Ugali kama sio muhogo, mahindi na mboga ambazo ni simple. Na yeye anapika vizuri, nakula na shiba, napata afya za kuzunguka zunguka kidogo kwenye biashara.
Bwana, ndivyo hivyo, tumepiga story nyingi sana. Najua kuna vingi ambavyo umevipata. Nitafurahi pia kuona comment zako hapo chini, maoni yako pia kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia unaweza ukaweka comment ili ndoa ikifungwa, kama bado una maswali mengine na hatujabahatika kuyajibu, weka hapo chini pia maswali yako, na tutakavyokuja kwenye wakati mwingine kwenye tukio sasa la ndoa, mambo yatakuwa yanajipa, basi tutakufikisha pia hayo maswali ambayo bado unayo na hatujabahatika kuyauliza hapa. Itakuwa ni kitu kizuri sana mtazamaji wetu, au sio? Ya, fanya hivyo. Hebu tumalize sasa. Ndivyo mmeamua, si ndio maisha yalivyo, na utamaduni wetu kidogo unatubana. Lakini sasa kwa sababu tumesema tumeridhia na hatujavunja sheria kwamba kuna sheria fulani inasema bwana umri wa kuoana ni maadam mmevuka ule umri wa miaka 18 kushuka chini, maana yake tayari una miaka 21, ni umri ambao unaweza ukaoa ama ukaolewa. Kwa mtu wa kike akaolewa, wa kiume akaoa, ni sawa. Hebu tuambie sasa nyie, mipango yenu ni nini na malengo yenu ni yapi? Watu waweze kujua pia. Usije kafikiria tu labda pengine labda bwana hamna bwana, pengine labda ni kiki tu, vitu kama hivi hapo. Hebu waambieni malengo yenu na nini hasa ambacho ni plani zenu kwenye maisha.
Malengo kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uchumba umekamilika, tunasubiri ndoa. Pia tuweke usawa kwa wazazi wangu tuweke sawa. Alafu biashara ziendelee kama kawaida, uchumi upande, nizidi kumpenda mke wangu na yeye azidi kunipenda. Kama Mwenyezi Mungu atujalia watoto, tuongeze familia, umeona, tuzidi kuwa wengi. Ya kitu kama hiko.
Mama, kwako malengo na uhusiano wako pamoja na bwana hapa.
Malengo ni kuwa na familia bora ambayo tumeianzisha, iendelee, tuishi kama vile tulivyopanga kuishi, maisha yetu yasiishie katikati. Hayo ndo malengo yetu, tufanye biashara zetu, uchumi upande.
Wanasema wataachana tu. Hebu waambieni hao wanaosema hiyo kauli.
Wataachana wenyewe, sio sisi, hatuwezi kuachana mpaka tunafunga ndoa. Ndoa za Kikristo haziachani jamani. Mimi ni Mkristo, Bwana Aizi. Mimi naitwa Aizi Kitenge, Mkristo kabisa. Bi Aisha hapa anabadilisha dini muda si mrefu, umeona, ila jina lake ngoja nilifiche kidogo. Umeona? Ndoa za Kikristo kaka hazivunjiki, umeona, mnatengana mmoja wenu akifa. Kwa hatuwezi kuachana. Sema magomvi ni vitu vya kawaida, mnagombana, mnarekebishana, maisha mengine yanaendelea. Ila kitu kingine kikubwa zaidi, watu watuache kidogo, wasipende kututabiria mabaya, wasipende kutuongelea vibaya. Watu waombe kwa Mwenyezi Mungu, umeona, tudumu na tufike mbali. Kututabiria mabaya na kwa sio kitu kizuri. Watu waache kidogo.
Haya, mama hapa unaambiaje?
Mimi nawaambia tu kwamba wasione kitu cha ajabu kama vile watu wanavyo-comment, wewe mama mtu mzima ovyo si nini. Hapana, mimi sio mtu mzima ovyo, najitambua na akili timamu na niko sahihi kwa kile ambacho nakifanya.
Na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea.
Sasa kwa hiyo wanasema wataachana tu, mnawaambiaje?
Hatuachani.
Ndivyo hivyo mambo yalivyo hivyo, wanasema hawaachani. Mwisho kabisa, unaishi wapi, kwa mama au mama kaja kwa kijana?
Hapo awali nilikuwa naishi Manzese, lakini baada ya mahusiano kuanza, mama hawezi kubeba familia yake wote, watoto watatu wote. Sasa mimi nilikuwa nimepanga chumba kimoja. Afu hapa mama ana nyumba kubwa kama unavyoiona, ni nyumba kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo hawezi kuacha nyumba yake kabisa, hajapanga wala nini. Akahamia kwangu mimi chumba kimoja na watoto wake watatu nimepanga, inakuwa sio kitu kizuri kwake, na sio kwake, ni kwetu. Kwa sababu mimi baba. Nikisema kwake nakuwa najitenga sasa, umeona? Mimi ni baba, tunaelekea kwenye ndoa, ina maana ni kwangu au kwetu mimi na yeye.
Mama bwana, ukaona kijana umlete kwenye nyumba bwana,
Ndio.
haikuwa changamoto, nyumba yangu na watoto ndani namleta na bwana.
Hapana.
Safi kabisa, mmependana, maisha yanaendelea.
Kawaida sana.
Bwana, watu wanataka waone mkiwa mmesimama bwana. Sio vibaya bwana. Hebu cameraman wanataka bwana, hebu bwana wakisimama siku ya ndoa itakuwaje kuwaje bwana?
Tuwalizishe.
Haya bwana. Si unaona eh? Safi kabisa, na picha zitapigwa siku ya ndoa, tutaona vizuri mama huyo, kijana huyo. Hebu sema wamependeza au hawajapendeza, kazi ni kwako mtazamaji. Haya, hiyo ndo kapo ambayo wamependana na wameweza kuliziana basi. Safi. Nashukuru bwana sana, tumefurahi kuwatembelea na tunashukuru sana kwa kweli kwa ukarimu wenu na kutukaribisha vizuri. Mambo safi kabisa.
Asante sana. Na kitu kingine kama wanataka labda, kwa sababu mimi na huyo ndo kwa mara kwanza tumejitokeza. Inawezekana huko alipo kuna watu wengi wana mahusiano haya lakini wanakuwa waoga, wasio waoga. Wakitaka ushauri au kuangalia maisha yetu jinsi yanavyoenda, kuna peji za kwenye mitandao ya kijamii tuna peji zetu. Kuna Instagram Aizi Kitenge, wakisearch wataona maisha yetu jinsi yanavyoenda. Yana wakitaka ushauri wowote wanaweza kutuuliza tukajibu, ya kitu kama hivyo.
Mama, na wewe pia kwenye mitandao ya kijamii ndio mmoja mnapatikana pamoja.
Tunatumia akaunti moja.
Kwa unasema bwana sisi ni kitu kimoja na akaunti ni moja.
Ndio.
Kwenye Eze Kitenge ukipita kwenye Instagram utakutana nao pale, na wamesema bwana wao kwa sababu wameamua kuweka hadharani, na pengine kuna mahusiano mengi ya namna hiyo lakini watu hawajataka kuweka wazi. Sasa unaweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, wanatoa ushauri pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo unaweza ukawapata kwenye mitandao ya kijamii kama Eze Kitenge, si ndio? EZE.
IZEE_Kitenge.
Kwa tukipita huko tumemaliza kila kitu.
Unaona kila kitu. Kama una swali lako utauliza, kama unahitaji ushauri tutakushauri mimi na mke wangu, kwa sababu muda mwingi sote hiyo account tunatumia sote hapa.
Pamoja mna share mpaka account ile safi kabisa.
Tunashare paka account.
Umeona bwana, sisi ni kitu kimoja, si ndio?
Mimi naye ni mwili mmoja. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine ili kuaminiana zaidi lazima tu tunafanya pamoja. Yeah.
Basi tunashukuru sana na tunawatakia kila la heri. Ubwabwa vipi sasa, tutaalikana kweli ama ndo imetoka hiyo?
Yani mnakaribishwa. Unajua mnapokuja kutuhoji sisi hivi wenyewe kule wanakuwa na hamu waone harusi yetu imevyoenda. Kwa hiyo mkiishia hapa alafu wasipate majibu yoyote huko, mnakuwa mjatendea haki. Kwa hiyo kwenye harusi yetu tunakaribisha sana mwanzo mpaka mwisho. Mtakula mpaka mtasaza, mtaacha wenyewe.
Haina mchango.
Tuhitaji mchango. Mchango wako ni wewe kufika. Basi.
Mama, mpango wa sokoni huko pale pale.
Sokoni
Fanyia ndoa sokoni.
wewe karibu utaona siku hiyo, sababu tutakupigia simu, tukio utaliona siku hiyo hiyo utakayo.
Subiri, tutajua location, tutaambiwa kila kitu bwana. Kwenye kadi mambo yataandikwa yote.
Kila kitu kitaandikwa.
Safi sana. Bwana, hebu wacha tusubiri, sisi tutafika kukuletea tukio na mambo yatakuwa fresh zaidi, kwa sababu tayari tumeambiwa wewe kufika kwako ndio mchango umeumaliza, na sisi hatuna dogo. Tutafunga safari ili wewe mtazamaji, popote ambapo unatazama duniani, usikose kuona uhondo kutoka kwa kapo hii ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Godson, nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania. Tumehakikisha tunakupa mambo safi kabisa bwana. Mpaka wakati mwingine, subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook pamoja na kwingine kote ambako tunapatikana ikiwemo Instagram. Bonyeza tu hapo alama ya kufollow kwenye Facebook, twende sawa. Bye bye.